Marafiki au majirani au kazini tunapofanya kazi au tunakofanya biashara, hawauelewi wokovu, hawaelewi wokovu kwa sababu ya shuhuda zako. Hawamwelewi Yesu unapomsema au unapomzungumzia kwa sababu haendani na ushuhuda wako. Haleluya. Haleluya. Ushuhuda wako unaweza sababisha wengi wakarudi nyuma. Ushuhuda wako unaweza sababisha wengi wakaja kwa Yesu. Ushuhuda wako unaweza sababisha wengi wasimjue Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaposema ushuhuda, wewe uliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa uwe na ushuhuda wa Mkristo kama jinsi Yesu alikuwa na ushuhuda kule. Unatakiwa wewe ambaye umempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ina maana si yeye anaishi tena, bali si wewe unaishi tena, bali yeye ndani yako.
Amen.
Na anapoishi ndani yako, kila unapotembea lazima pabaki historia njema ya kusema ya kwamba Yesu bado anaishi.
Amen.
Pamoja na yote aliyotendewa, pamoja na kusulubiwa, pamoja na kutemewa mate, lakini ushuhuda wake ulikuwa ni mzuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Si kwamba hakutukanwa, si kwamba hakuonewa, si kwamba hakushotwa kidole, si kwamba hawakumnena vibaya na nasikia, lakini aliendelea kushuhudia mambo mazuri na anapopita inajulikana.
Amen.
Lakini je, kama yeye anaishi ndani yetu, kama utu wa zamani umeondoka na yeye sasa ametawala ndani yetu, wanatakiwa wamuone yeye mzima mzima ndani yako, wanatakiwa wamshuhudie. Yani yale yaliyoandikwa kwenye Biblia yahame na yavae mwili, wamshuhudie wakikuona angel waseme yeah, hata kusema kwake, hata mwenendo wake, hata matendo yake anafanana Mkristo. Naomba unisomee Mithali 22 mstari wa kwanza.
Biblia inasema Mithali sura ya 22 mstari wa kwanza. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi,
Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi,
na neema kuliko fedha na dhahabu.
na neema kuliko fedha na dhahabu. Kaa tu. Heri kuchagua jina jema kuliko mali na neema kuliko fedha. Lakini jina jema latoka wapi? Ni nani anayesababisha tuwe na jina jema? Ni kipi kinachosababisha jina lako likawa jema hata mbele ya watu? Na neema hiyo inatoka wapi? Kinachosababisha jina lako liwe jema na lisafike, sikiliza, ni ushuhuda unaotokea nyuma yako. Kuitwa mchungaji hainipi jina jema. Kukuita alam sio jina, si hainipi kuwa na jina jema, lakini ushuhuda wako unasababisha jina lako likawa jema. Haleluya. Haleluya. Biblia inatuambia ni bora neema kuliko fedha na dhahabu. Unaweza ukawa na fedha na dhahabu, ukapewa mali zote hapa chini ya jua, lakini neema waipata kwa Kristo tu peke yake. Neema hatuinunui kwa hela. Neema hatuipati kwa sababu tumesoma sana. Neema hatuipati kwa sababu tunaimba vizuri. Neema hutoka kwa Bwana. Haleluya. Na ndiyo maana Biblia inatuambia ni bora neema kuliko fedha na dhahabu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Unapopata jina jema kutoka kwa Kristo wetu kwa ushuhuda wako, sikiliza, na neema itatembea pamoja na maisha yako. Naomba unisomee Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka 16. Mathayo 16 13 hadi 16. Mathayo sura ya 16.
Mstari wa 13, Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Biblia inasema, Aha. Rudia.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema,
Akawauliza wanafunzi wake akasema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Akawauliza, watu hunena huko nje mwana wa Adamu ni nani? Yaani wanamuitaje?
Wakasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji,
Wengine humuita Yohana Mbatizaji, wengine wanamuita Eliya,
wengine Eliya, wengine Yeremia,
wengine wanamuita Yeremia. Stop hapo hapo kwanza. Haleluya.
Amen.
Huko nje wananiita kuwa nani? Huko nje wanakuitaje? Haleluya.
Amen.
Huko nje, huko kazini, huko mitaani, huko ambapo nafanyia biashara wanakuitaje? Ukiwa pamoja na Wakristo wenzio wanakuitaje? Haleluya.
Amen.
Walichomjibu Yesu, walimwambia ya kwamba wamoja wanakuita Yohana Mbatizaji, si ndio?
Ndio.
Wengine Eliya. Mbona hawakumwambia kwamba huko nje wanakuita malaya, huko nje wanakuita mlevi, huko nje wanakuita msengenyaji, huko nje wanakuita majina mabaya? Lakini walimuita majina yaliyo sahihi. Sikiliza, hata wale ambao hawakumwamini walishuhudia ya kwamba ni Eliya, ni Yohana Mbatizaji. Sikiliza, hawakusema ya kwamba ule bwana sisi tunamwona kama jambazi. Upo? Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa nauliza, Yesu aliwauliza mitume, huko ninaitwaje? Hivi tukitembea nyumba baada ya nyumba Mkristo aliyeko mahali hapa, tukauliza huyu jamaa anaitwaje mitaani, tutaupata ushuhuda mzuri. Jiulize mwenyewe ndani ya moyo wako, kama huyu Yesu uliyempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huko nje walimshuhudia. Sikiliza, walishindwa kusema tu ya kwamba ni mwana wa Mungu, lakini majina yote waliomuita yalikuwa ni ushuhuda mzuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa jiulize, tukitembea mitaani kwa kila mmoja tukauliza, huyu jamaa, huyu mwanangu huku mtaani anaitwaje? Tunatakiwa tukitembea mitaani tukiuliza habari zako, watupe ushuhuda ya kwamba huyu jamaa ni Mkristo, huyu jamaa ni mhubiri, huyu jamaa na majina mazuri, huyu jamaa anajiheshimu, huyu jamaa ana upendo.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 15. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Walipompa majina yote hayo, akawarudia nao ahakikishe, maana wao wanaishi naye. Aliwauliza ili asikie wale ambao hawamjui wanamuita nani, kufatana na ushuhuda wake. Wewe nadhani alikuwa mjinga?
Sio mjinga.
Akawarudilia wale ambao anaishi nao, wale ambao wanamjua kabisa, wale ambao wanajua matendo yake na jinsi anavyoishi nao pale ambapo walipo.
Amen.
Tujiulize, nikija kwa Alam nikamwambia huko nje wananiita nani, na wewe waniitaje au wanionaje? Haleluya. Kitakachosababisha nibadilike na kuchukua nyayo zingine ni ule ushuhuda utakaonipa.
Sikiliza. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alamu akiniambia mama huko nje wanakuita kahaba, nitaacha nyenendo ya kahaba ili niweze kufanana na Yesu.
Amen.
Akiniambia huko nje wanasema we mchawi, nitauacha uchawi ili niweze kufanana na Kristo.
Amen.
Akiniambia wanasema wewe ni mlevi, bahutoki, nitaacha pombe ili nisimwaibishe Yesu wangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini akiniambia mama huko nje wanakusifia, wanasema ya kwamba wewe ni mtumishi, oh, nitaendelea kufanya utumishi zaidi ili wayashuhudie mema ya Bwana.
Amen.
Sasa wewe unaitwaje? Na hapa ulipo kanisani, ndugu zako katika Kristo wanakushuhudia nini?